Ya kumvusha mtoto wa kiume na kurejesha hatima yake na kurejesha kile kilichoibiwa na kurejesha ile aibu ambayo alikuwa amejengewa na malango ya kuzimu. Sasa tumepatikana waombaji, waombolezaji, turejeshe. Na kwa sababu tumepatikana warejeshaji, basi machozi ya mwanamke, machozi ya mwanaume akilia kwa bidii ni ya thamani sana, ni ya thamani sana. Huyu mtoto wa kiume tulianza naye safari ndefu. Tulianza kwanza kumvunjia madhabahu, maana tukaona kwamba huyu mtoto wa kiume ni changamoto, na kwa sababu ni changamoto ameshindwa kujitambua. Wimbi la mabaya limekuwa kubwa, na kama wimbi la mabaya limekuwa kubwa, hakuna namna yoyote ya kumsaidia huyu mtoto wa kiume. Nini kifanyike sasa? Tukaanza kwenye misingi, tukaenda kwenye madhabahu, mahali ambako huyu mtoto wa kiume alitoka kwenye kiuno cha baba yake, akaenda kwenye kitumbo la mama yake, akachanganya koo mbili, koo ya kwa baba yake, koo ya kwa mama yake. Akatoka kwenye kiuno cha baba akaenda kwenye tumbo la mama. Hivi vitu viwili vikawa kitu kimoja. Hivi vitu viwili vikachangamana, tayari vikawa ni kitu kimoja. Na kwa sababu imekuwa kitu kimoja, ilikuwa kidogo pana huyu mtoto wa kiume akaanza kusongwa songwa mahali wa kiuno cha baba yake, na yeye ana misingi yake, na yeye ana mambo yake, huyu baba yake, mpaka ifike mahali neema ya Mungu inakuja kwenye kiuno chake, anatoka mtoto wa kiume, mtoto yule aliyebeba kusudi, mtoto yule ambaye Mungu ana haja na yeye. Huyu baba na yeye ametoka kwenye familia zingine na mila zingine, ametoka kule alikotoka. Sasa kule alikotoka akaja kuchangamana na huyu mke na huyu mwanamke ili apate uzao pale, na yeye ametoka kwenye eneo jingine. Sasa kule alikotoka na yeye alikuja na madhabahu nyingine. Kwa mfano, baba amekuja hapa katikati, anakuja kuoa sasa ili apate uzao kwa yule mwanamke ambaye Bwana amempatia. Huyu baba kule kwao kuna msingi. Kule kwao babu yao alishawahi kukamatagwa na kesi ya mauaji. Yaani kati ya kitu ambacho toka nimeanza kusemeshwa habari ya haya masomo ya ukombozi, habari ya damu. Damu ni mbaya sana. Damu ni uhai. Damu ni uvuvio wa kimungu mwenyewe. Damu ni uhai. Na ndio maana hiyo damu Yesu akazaliwa kama mwanadamu ili kwamba ipate ile damu. Hakuna namna nyingine ya ondoleo la dhambi kama si damu. Hii damu, baada ya Mungu sasa kuona hapana, ninataka sasa kumtuma Yesu, na kwa sababu Yesu anaenda na amekwisha kukubali kwenda kuufia ulimwengu, azaliwe kama mwanadamu ili apate damu. Ile damu ilikuwa ina maana kubwa. Mungu angeweza kumwomba Yesu hana damu. Yeye anaweza yote, mwanzo na mwisho. Yeye ni kila kitu, Alfa na Omega, chemichemi ya uzima. Hafananishwi na chochote. Anaweza kuamua chochote, anaweza kutenda chochote kwenye maisha ya mwanadamu. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni tumaini letu. Yeye ni Alfa na Omega, halinganishwi na chochote. Ndio maana ukinyanyua vita kutaka kushindana na wana wa mfalme Mungu, aidha wana wa mfalme Yesu, unakuta kwamba yeye atabaki kuwa Mungu.
Anashuka alafu anajifunua kwa wale wana wake, kwa wale aliowapenda. Kwa hiyo akijifunua, huwezi kushinda katika namna yoyote, huwezi kuvuka. Wewe wa malango ya kuzimu huwezi kumshinda, kwa sababu yeye Mungu ni Mungu tu. Sasa niko kwenye eneo la damu. Hiyo damu angalia ilivyo ya lazima. Mungu anamtuma Yesu, anamleta kwa sura ya mwanadamu. Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Haleluya! Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Akamwekea uhalisia wa mzunguko wa damu, ili dakika za mwisho ile damu itakapokuwa, ile damu itakapotiririka, pale itakapofika eneo la Yesu kuuawa, lazima damu itoke. Lazima damu itoke. Mungu angeweza kuzuia kwamba ule mkuki asije akachomwa. Ilikuwa ni lazima ule mkuki achomwe, damu itiririke, damu ishuke chini ya ardhi. Ardhi imepokea mabaya, ardhi imepokea laana, ardhi imepokea mateso, ardhi imepokea aibu. Hakuna namna ya ondoleo la dhambi hii damu. Na ndiyo maana maisha yanavyoendelea ya Yesu kwenye hali ya hukumu, alipokuwa pale msalabani, kwanza kabla hajapanda msalabani, angalia kile kichapo, angalia zile fimbo, angalia ile mijeledi. Ile mijeledi ilikuwa ina maana gani? Damu itoke, damu itiririke, damu ionekane. Lakini bado haikutosha ile mijeledi, na ile damu ilikuwa inaanguka chini ya ardhi, bado haikutosha mijeledi. Ukaja mkuki, akachoma Bwana wa majeshi ndani ya ubavu wake, ikatoka maji. Haleluya, haleluya! Ndani ya ubavu wake ikatoka damu ambayo ni ukombozi. Ilikuwa liko kusudi ile damu iteremke, wana watu wa kiume wafunguliwe, wana watu wa kike wafunguliwe, uzao wa mwanamke ufunguliwe. Ile damu ilikuwa ina maana. Isingekuwa na maana, Mungu asingeweza kutupa Yesu na Yesu amwage damu. Kipengele cha damu huwa ninakiogopa sana. Ile damu ikimwagika, hiyo ni damu tu. Nini maana yake? Ni ondoleo la dhambi. Wewe damu unamwaga unapeleka wapi? Wakati mwingine tunapata shida wenyewe kuruhusu mabaya yaje kwetu. Unakubali upate ajali, umwage damu, damu yako inaenda wapi? Umepewa mamlaka ya kuzuia ajali, umepewa mamlaka ya kukataa kuvunjika, kwa sababu damu yako ni damu tu, haina ukombozi wowote. Unamwaga damu kwa sababu maarifa hauna. Lakini kama ungekuwa na maarifa usingeruhusu kumwaga damu. Mungu atusaidie sana. Sasa hii damu, Wakristo wengi, niko na mtoto wa kiume. Mungu atusaidie sana. Mungu amenipatia mzigo wa watoto na vijana, yaani wa mazingira magumu ya rohoni. Nani atanisaidia ili hii kazi iwe nyepesi? Nani atanisaidia? Ni makanisa yatanisaidia. Ni wewe unayesikia sauti yangu utanisaidia namna ya kumlea huyo mtoto. Sasa angalia hii damu ambayo misingi ya huyu baba, mahali alikotoka, akaja hapa kutafuta mwanamke kuoa. Huyu baba kule kwao kunaye babu yake aliwahi kuua, akamwaga damu, tena akaifanya ya siri. Bibi yake aliwahi kutoa mimba, akamwaga damu, tena ikawa ya siri. Ile damu ikawa iko Tayari damu isiyo na hatia inalia kama damu ya Abeli isiyo na hatia, inalia kwa uchungu, inalia kwa maumivu, inalia kwa tabu, maana huyo baba amemwaga damu. Yeye hajawahi kumwaga damu, babu yake, bibi yake waliwahi kumwaga damu. Sasa huyu baba anakuja kutafuta mwanamke kuoa, kutafuta uzao kwa yule mwanamke. Anakuja na hilo jambo, anakuja na hiyo laana. Damu inadaiwa mikononi mwake, damu ina uhalali, damu inalia. Kuna barua, kuna hati ya mashtaka. Anashtakiwa huyu mwanaume kwamba sawa, unakwenda kuoa na yule mwanamke ameokoka na yule mwanamke ni mtumishi wa Mungu, lakini mikono yako ina damu, mikono yako imemwaga damu. Babu zako walikula zabibu mbichi. Baada ya kula zabibu mbichi, wewe unapita kwenye shida. Hivyo hii laana itatembea na wewe, haitakuacha. Huyo baba anaanza sehemu ya maisha, anaenda anaoa, na akishaoa sio kwamba ile hati ya mashtaka itamwachia, haimwachii, ina uhalali. Hiyo hati ya mashtaka inamtaka. Babu yake aliwahi kumwaga damu, kuna mashtaka kwenye mikono, hiyo mikono inalia, na yule mtu aliyemwaga damu ana uhalali wa kuishi. Nafsi iko hapa juu, ina uhalali, ina uhalali. Hii nafsi inatafuta, hii nafsi inakataa, inakataa. Na ndiyo maana wakati tukiwa Shinyanga Iselamagazi, nimemaliza huduma jioni, nikatangaza maombi ya usiku. Baada ya kutangaza maombi ya usiku, kumbe kuna mwanamke mmoja alikuwa anatusikiliza. Yule mwanamke kwa wakati ule alikuwa Dar es Salaam, lakini ni mwenyeji wa Dodoma. Ametusikiliza, ametusikiliza. Sasa hatukuwa live kama hivi sasa, maombi ya usiku tuko live. Na pia ilikuwa ni chanzo ya kufikiria tupateje taa ili tuwe na maombi ya live yale ya usiku. Kwa hiyo yule mwanamke tulivyoingia usiku kwenye maombi, na tulikuwa tumeshatangaza, na yeye akaingia kwenye maombi akaomba, japo hatupo live, akaomba, akalia kwenye chumba chake mahali aliko, akaomboleza. Anamaliza maombi, anapata usingizi. Mtoto wake aliyefariki mwezi wa 7, ina maana hapa alikuwa kama na miezi 3 tu toka amefiwa na huyo mtoto. Mtoto akamtokea, kamwambia, mama, sikiliza, niko nyumbani kwa fulani, kwa nini unaniacha? Akaanza kumsumbua. Nini maana na ni mtoto wa kiume. Kesho yake asubuhi alipiga simu kwa mara yake ya kwanza. Alipopiga simu, moyo ulipata shida. Tukaanza harambee kama wanawake kutafuta taa ili tuende sambamba na wenzetu wale ambao mchana tuko nao, asubuhi tuko nao, na usiku tuhitimishe nao maombi. Ni operation ya mtoto wa kiume. Amefichwa, amewekwa kitanzi kikubwa, na kuna sadaka ambayo iko hapo ambayo imemlinda huyo mtoto wa kiume. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Sasa ile damu inaendelea kulia, ile damu ina uhalali. Huyo baba amekuja ameoa, amezaa mtoto wa kwanza wa kiume, mtoto wa pili wa kiume. Sijui atazaa watoto wa kiume wangapi. Sizungumzii mtoto wa kike, nazungumzia mtoto wa kiume. Kwa neema ya Mungu, Mungu akituambia tutamzungumzia mtoto wa kike. Lakini kama hajasema, atainua mtu mwingine awazungumzie watoto wa kike. Sisi tumeambiwa tuzungumzie mtoto huyu wa kiume. Huyu mtoto anakuja kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa tu huyu mtoto wa kiume, mimba Kamilika. Mama anaanza kukataa kula vitunguu. Tabasamu zimeanza. Vitunguu inaanza shida. Vitunguu vinanuka. Vitumbua vinanuka. Maandazi ndo kabisa. Tayari shida imeanza. Huyo mama anaanza kukonda sana, anapandisha kenchi, kenchi zinapanda tu, uzee unakaribia, mimba miezi miwili, kaka unatamani ujifungue saa hiyo, kenchi zimepandishwa, mimba miezi 5, mtoto wa kiume anapiga mateke ya ukweli. Kwani ni uongo? Eti wanawake wenzangu, bibi pale amecheka, najua mambo, hata kama ni bibi anakumbuka mtoto wake wa kiume ilikuwaje. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa huyu mtoto tayari amekwisha kuzaliwa, huyu wa kiume, maisha yake anatoa ile madhabahu kutoka kwa baba yake, ile damu ambayo inadaiwa kule kwa babu yake, babu ya baba yake, anakuja nayo hapa kwenye hiki kizazi chake. Baba huenda akawa yuko salama, lakini mtoto akawa na shida. Baada ya kugundua hilo, tukamvunjia mtoto madhabahu, huyo mtoto wa kiume. Ukiingia kwenye YouTube ukaandika Promover TV Glorimina Venance, zitakuletea kuvunja madhabahu, zitakuletea za kuvunja madhabahu. Tumeanza mwanzo 2 tena kama 4 5 hivi, utazikuta ziko pale. Tukamvunjia madhabahu. Lakini pia mtoto wa kiume alikuwa amefichwa, yuko mafichoni, tukamfichua. Tukaandaa maombolezo ya siku 4 ya kufunga na kuomba. Tukaenda Kibaigwa, tukaomboleza usiku na mchana, gereza likapasuka. Haleluya! Zote hizo ziko kwenye YouTube. Gereza la mtoto wa kiume likapasuka. Haleluya! Sasa tuko hapa Pefa Ainoni, tuko kumtangazia shetani, huu mwaka tunavuka na wana wetu, huu mwaka tunavuka na wana wetu, huu mwaka tunavuka na wana wetu, huu mwaka tunavuka na watoto wetu, huu mwaka sisi ni washindi, huu mwaka ni washindi, huu mwaka ni washindi. Sisi na watoto wetu wa kiume tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Sisi na watoto wetu wa kiume tunakwenda kumshangilia Bwana. Sisi ni washindi. Haleluya! Hakuna kukata tamaa. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hakuna kukata tamaa kabisa. Ukikata tamaa unamwachia nafasi shetani ya kuendelea kutesa uzao wako. Nani amekwambia ukate tamaa? Usiangalie matokeo ya mtoto wako alionao sasa hivi. Angalia wema wa Bwana kwenye maisha ya mtoto wako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usiangalie, ukiangalia maisha alionao sasa hivi mtoto wako wa kiume itaukatisha tamaa. Wewe usiangalie haongei mtoto wako wa kiume. Wewe sema, mwanangu ni mhubiri wa Injili, mwanangu ni waziri mkuu, mwanangu ni mwanasheria. Hizo mbwembwe za shetani siogopi. Mwanangu yuko juu sana, mwanangu yuko juu sana. Usiangalie saa hiyo yukoje. Mimi siangaliagi saa hiyo yukoje. Ukiangalia saa hiyo yukoje itakukatisha tamaa. Maana hata sasa hivi tu mtoto wako wa kiume alikuwa kwenye ujambazi jana. Hata sasa hivi tu mtoto wako ni mzinzi, wewe unajua. Hata sasa hivi amekamatwa ugoni kwa fulani. Hata sasa hivi yuko kanisani anampigia hesabu mdada fulani.
Hesabu. Asema la, nilimwona ule mdada alikuwa naimba. Subiri. Ngoja nitamvizia tu. Nitamvizia. Na nikishamvizia tu natoka naye. Usiangalie. Ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Usirizike hali ulionayo. Wewe usirizike. Hakikisha kila siku imani yako inapanda. Kila siku heshima yako unaipandisha mwenyewe. Na vile ulivyo ndivyo itakavyokuwa. Mambo ya imani ni kama vile, sijui ni mambo ya aina gani, sijui. Wapagani wanatuambiaga walokole ni vichaa. Hilo neno haujawahi kulisikia? Tunaambiwa tu. Lakini acha waseme. Kwani mdomo si wa kwao? Ziba masikio. Wewe ni mtoto wa kifalme. Uwezo wa kimungu uko mabegani kwako. Uwezo wa kimungu unao. Wewe ni mtoto wa kifalme. Usiogope kutisha kwao. Usiogope maneno yao. Muumbe mtoto wako. Muumbe apendeze. Mwambie mtoto wangu wewe ni mzuri. Yaani sasa hiyo unasema ni mzuri. Acha tu. Ameshatoka kukuvunjia vyombo. Ameshatoka kuiba. Sasa hiyo unakiri unasema ni mzuri. Amevaa suruali mpendo imeshuka mpaka hapa chini. Lakini wewe usijali. Wasema wewe ni mzuri tu. Wewe kijana wangu wewe. Mimi nikikuona ni fahari. Ana ugolo mdomoni. Ametoka kuvuta bangi. Ametoka kukuaibisha. Tena hizi changamoto tunazo hasa watoto wa watumishi. Yaani hata unashindwa kusimama madhabahuni. Hata unashindwa maana hauna ushuhuda. Mwanao yuko vilabuni, utahubirije injili? Utawaambiwaje watu ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anaokoa, wakati uzao wa kutoka kwenye kiuno chako wako barabarani, uzao wa tumbo lako wako barabarani? Yasikutishe hayo, rudi kwenye kusudi la Mungu. Mtengeneze mwanangu kwenye maombi, mtengeneze mwanao na maombi, mtengeneze mwanao na maombi. Watu wanapita wanasema huu ni mtoto wa mwinjilisti, kwani kuna shida gani? Acha waseme. Kuna wakati Bwana anakukumbuka. Kuna wakati Bwana atakukumbuka. Kuna wakati Bwana atakuona. Kuna wakati Bwana atakufuta machozi. Anakufuta machozi. Usiogope. Muumbie mtoto wako mema. Mfinyange. Hata kama ni mtu mzima na wewe ni bibi, mfinyange. Maneno yako yatapata kibali mbele za Baba yetu wa mbinguni. Maneno yako yatapata kibali mbele za Baba yetu wa mbinguni. Utakuja kufutwa machozi. Utakuja kufutwa machozi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa Ainoni kumtangazia shetani. Tunamaliza mwaka na watoto wetu wa kiume. Muweke kwenye nafasi ya kazi mtoto wako wa kiume nzuri. Mtamkie. Umesomesha mtoto wako, yuko kule na kule. Muweke kwenye maombi, msogeze kwenye kiti, mkalishe kwenye hicho kiti. Haijalishi mtoto wako wa kiume hatembei, wewe mkalishe kwenye kiti. Mtoto wako wa kiume haongei, mwambie wewe ni daktari mkuu Bwana, hebu ongea mwanangu ili ukawatibu watu vizuri. Sijui kama unanielewa, sijui kama inaingia. Mtengeneze mwanao kwa maombi. Mtoto hatembei, sema la. Jana ndo tumekuja. Kuna mtu mmoja akaniambia, chukua pochi yako. Ni kweli ni pochi. Nikamwambia sina pochi. Nikamwambia hapana, hii hapa. Nikamwambia sina pochi. Wewe chukua pochi yako. Nikamwambia wewe, mbona unataka kunirudisha nyuma? Sina pochi. Sasa nilikuwa busy, mara nipaki hiki, mara nipaki hiki. Akanivutia kasi. Baadaye tena akaniambia, samahani, naomba uchukue pochi yako. Nikamwambia yani wewe, yani huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa tu kwa haraka haraka. Mimi nimekuambia sina pochi. Akaniambia hapana, mtumishi wa Mungu, hii hapa pochi yako. Nikamwambia jamani, hata kama huwezi kuelewa kwa kuangalia au elewa basi kwa kuona. Sema hivi, chukua kosta yako ya kubebea watoto kwenda nao mkoani. Usinirudishe nyuma Bwana. Nimemkata yani karibu masaa mawili tunabishana. Nikajua kwamba labda atanielewa. Baadaye nikamwambia oi, hasa ngoja nikueleweshe. Mimi sipokei pochi, niambie hivi, chukua kosta. Kosta mpya imetoka Marekani sijui, Japan sijui. Hii ni kosta. Akaiangalia akacheka. Unajua mambo ya imani kama unachanganyikiwa fulani hivi. Akaiangalia akacheka sana. Baadaye akaniambia, yani kati ya siku ambazo leo umenishangaza, leo pochi imegeuka imekuwa gari. Nikamwambia niache, hii ni kosta, naenda kuhubiri injili na watoto. Naenda kuhubiri injili na watoto. Haleluya, haleluya. Hii ni kosta tena, sio ya kwa jirani, sio mtu mwingine amelikongoroa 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 ndo ananiletea. Mimi ni mtoto wa kifalme. Hivi unavyoniona, gari yangu safi, naenda kuhubiri injili. Gari mpya, kosta mpya, ndani yake ina friji, ndani yake ina vitanda, ndani yake ina magodoro. Ni gari ya kifalme, mtoto wa kifalme anaenda kuhubiri injili. Haleluya, haleluya. Unapanda gari ngalantinga kuku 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 kuku, unafika mabega yameuma, kitu na kanyago tu, unalala. Ukishuka uko Ainoni. Nataka kunywa kahawa, namwambia Teddy, naomba kahawa. Anaenda kubonyeza namba 1 2 3, kahawa inatoka naletewa. Haleluya, haleluya. Hey. Sio namwambia Teddy naomba kahawa, anaenda kwenye moto. Hizi nyama zinashuka. Najua hili kwa wale mlioko nje hamwezi kunielewa, lakini sisi wabongo tunajijua. Kwenye moto naweka kuni. Hii najua kwa Marekani, kwa wale wa wapi Marekani, Denmark, hii hawatanielewa. Lakini siku akinitembelea mimi nitatafuta kuni. Niwaambie siku ile kule Meru nizungumza kuhusu kuni. Unaweka kuni hapa na mawe. Kuni, kuni, kuni. Na mawe. Kuni zenyewe mbichi. Sasa hapa nataka upike chai haraka. Yaani unapuliza hizi zinakomaa kama ni mazoezi. Yanazidi na kuzidi. Pale nyumbani tunaye mtoto tunamfanyia mazoezi ya anadondosha dondosha mate kidogo, lakini sio sana. Kwa hiyo tunamfanyia mazoezi ya kupuliza mapulizo. Akianza kupuliza utamwona anafanya ili zikoma. Sasa mimi za kwangu zimekoma. Kumbe ndio maana nikaelewa. Ndio maana Watanzania wenzangu hatuumwi mataya. Huwezi kumwona hata bibi wa Kitanzania anatoa udende. Ni mazoezi. Kumbe saa zingine kuna uzuri Mazoezi. Sasa mimi nimefanya hayo mazoezi muda mrefu. Imetosha. Chai inaenda kuletwa kwenye gari. Ina fridge. Iko njiani. Takuja kushuhudia hapa kwamba Chuma imekuja. Utaniona nimetokeza hapa na chuma. Haleluya. Si ninavuka. Haleluya. Si ninavuka. Ninavuka. Tena ninavusha watoto wa Kitanzania, navusha watoto wa dunia nzima ambao wanatuangalia. Kwa nini Bwana asiniletee kitu inayofanana na mimi? Sina pochi, nina gari Costa yenye kila kitu ndani. Haleluya. Haleluya. Unajitamkia mwenyewe, unasema mwenyewe, hakuna kukata tamaa. Tunapokuja kufeli kwa watoto wetu ni kukata tamaa. Hapo ndipo tunapokuja kuchanganyikiwa. Unamkatia tamaa, unamkatia tamaa mtoto. Mungu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye siwezi kuvumilia, nataka nitoe ushuhuda naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. La la la, hii ni kamanda ya imani. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niko kwenye malezi ya watoto. Huyu ni baba yangu. Kwa wale ambao jana tulikuwa tunazungumza nikawaambia saa 8 usiku nataka niende kwa baba. Ndo huyu. Ndo huyu. Director wangu akaniambia hivyo ukienda kuanguka kwenye mabwawa tutasemaje? Lakini mimi moyo wangu, nilikuwa nataka niende. Yaani nikizungumza habari ya malezi ya watoto, huyu baba alipita kwenye changamoto, amesomesha mtoto. Kwani anapata kazi wapi? Na anaanguka kila panapoitwa leo. Hasimami vizuri na wokovu. Lakini huyu baba, ni baba mzuri. Hongera baba. Hebu shuhudia kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maskini wa Mungu, mimi nimeteseka jamani. Mimi nilimsomesha mtoto wangu Karnanyuki, akaenda form 5, akasomesha mpaka form 4 akafaulu. Akakaa miaka miwili nyumbani, nikampeleka Mandaga shuleni, akapata diploma. Baada ya kupata diploma, hapana, baada ya kupata diploma kule kule shuleni, baada ya mwaka wa mwisho akafuatwa na shetani. Baadaye ndio kabisa akazaa mtoto. Mchungaji huyu akaniambia umeshapata hasara. Bahati nzuri nikawa mwanaume, nikakaa keti, kasema mbele naenda mbele. Baada ya kwenda mbele, nikakaa mahali, akaniambia utatulia ndio, utapata shida ndio. Nikaenda kule chuoni, nikamkuta mkuu wa shule anaitwa Mpare, nikakaa naye, nikauza kiwanja kule Karanyuki ploti hatua 10, milioni 600,000, nikakopa ile nyingine 70,000 kwa mshaka mmoja, nikakopa pesa sakosi, nikakopa pesa huku nyingine, nikauza na ng'ombe. Nikaenda kumkodeshea mama, mama njoo na hapa. Njoo mama. Njoo. Nikamwambia aende Moshi. Akakaa pale Moshi miezi 6. Nikamkodeshea nyumba 180,000. 180,000. Baadaye ndio akakaa pale miezi 6. Baada ya mwezi wa 6 mtoto akafanya interview ya mtihani akafaulu, na mama anashika mtoto kule shuleni miezi 6, napika chakula mwenyewe hapa na sehemu hapa nyumbani na stove. Na baadaye nachoma mahindi kabisa nakula mpaka amalize chuo. Akipomaliza alipokuja nyumbani nikafanya sherehe yangu ndogo na mama kule ndani, tukapika mshahara na mama kule, nikamwambia asante Bwana. Mtoto amekuja kukaa nyumbani miaka 6. Mwaka wa pili, mwaka wa mwisho kabisa akafuata yule jamaa, akamfuata tena kule Jikatiti, akamfuata akamdungia tena ile nani dosi ile nyingine ile mtoto wa pili. Nani alipomaliza kabisa nani alipomaliza ndio nikakaa keti nikamwambia yeye omi, kwa kweli huyo hata hakufikishi mahali wala baadaye ukiajiriwa huyo ameshakupoteza. Mimi ya pili nikachinja mbuzi huku nyumbani, nikafanya tena mpinga, nikamvumilia hivyo hivyo, nikampenda hivyo hivyo. Sikukata tamaa, nikaenda mbele. Nikamwambia sasa hapa ndio kamili. Nikaenda mbele. Nikamwambia hivi, baadaye kabisa utapata kazi mwanangu. Nyamaza kimya.
Akiwa na watoto wangapi?
Wawili.
Hapo nyumbani hapa mtoto mmoja anatunzwa hapa na mwingine anatunzwa hapa, na nunulia maziwa kila kitu, nanunulia maziwa, naambia sikate tamaa, lakini baada kuna mtazamio mbele. 2022 akafanya interview, akafanya nani kule kule Sanya.
Ndio.
Baadaye mwezi wa 6 nakumbuka kilio tarehe 26 nikapiga mdoro kililili, nikaona jina lake ameitwa Happy Sengende Misa, amepangwa Tabora shule ya Mnyeta Urambo.
Ndio. Ndio.
Nikaruka mara 6, nikaanguka mara 7. Baada ya kuvumilia miaka 6.
Hallelujah. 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 Hey, tumeona ushuhuda. Hakukata tamaa, lakini pia tulikuwa tunaomba sana. Mtoto akianguka anaongozwa sala ya toba kanisani, anarudi kanisani tena. Alikuwa pia na moyo wa unyenyekevu. Mama hakukata tamaa, baba hakukata tamaa. Mtoto yuko chuoni, amebeba mimba kule, ni makosa kabisa. Mtoto tayari alishaokoka muda mrefu, lakini bado yuko kwenye anguko la madhabahu za mateso. Watoto wawili nyumbani, amekaa nyumbani miaka 6, hakuna ajira, hakuna nini. Hivi ninavyokuambia yule binti ni mwalimu wa shule ya msingi. Haleluya. Ni hapa na mchungaji wake ni huyu wa kulia usiku na mchana. Akibeba mimba anatengwa, akikaa nyumbani anarudi kuomba msamaha kanisani. Na alikuwa anampenda sana baba yake sana sana. Yaani mpaka leo naomba sikusahau kwa fungu la 10 please. Mama ukipiga simu mwambie asisahau fungu la 10 kanisa la Pefa, na huyu ndiye mchungaji wake. Autunze muujiza wake. Yesu amemuonekania. Yesu amemuonekania. Yesu amemuonekania. Yesu amemuonekania. Haleluya, haleluya. Naomba mwenye microphone nisomee Kutoka 2:23. Mwenye microphone nisomee Kutoka 2:23. Kutoka 2:23. Kutoka 2:23. Karibu.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 20 na ngapi? 23. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Jana tulikuwa tunamzungumzia Musa. Musa tukamzungumzia jana habari ya mama yake kutengeneza kisafina. Tuko na mtoto wa kiume, tumetanguliwa na ushuhuda wa mtoto wa kike. Nataka hapo ujifunze jambo. Najua huwa ni changamoto kidogo habari ya Kiswahili, hasa kwa wale ndugu zangu wale ambao tuko Mwanza. Hapo ni changamoto kidogo. Sijui kweli kama hata mmemsikia, maana anaongea Kiswahili kile cha kutiririka sana. Hana yale maneno ya kuumauma kidogo kidogo, hamna. Hivyo ndo Viswahili vya watu wa huku. Huku maneno yanakuwa trrr, kama cherehani. Kwa wakati mwingine unaweza usimsikie, na kama utahitaji ushuhuda wake basi utanipigia tu mimi simu, halafu tutaongea na wewe kwa sauti ile ya utaratibu tukajuana. Mtoto wa kiume.
Shuhuda wa mtoto wa kike. Angalia huyu mtoto wa kike alikuwa anaanguka dhambini. Sio kwamba alikuwa haanguki, alikuwa anaanguka, na anguko lake alikuwa akionywa anarudi haraka, akigombezwa anarudi haraka. Mchungaji wake akimuita akasema naye anaitubia hiyo dhambi kwa haraka. Ndivyo alivyo mtoto wa kike, maana ana sikio la kusikia, na kwa sababu tu neema ya Mungu iko juu yake. Hasa Bwana ametunyanyua kwa ajili ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume mambo yake mengi ni lafulafu tu, hasa kwa hichi kipindi. Ingia darasani, wewe ni mwalimu, una watoto wa kike, una watoto wa kiume. Angalia, mtoto wa kike ni makini sana akiwa darasani. Mtoto wa kike ana uwezo wa kuuliza maswali. Mtoto wa kiume anakubali liishe tu haraka haraka. Ndiyo maana mimi huwa nawaangaliaga watoto wangu wa kiume. Nikiambatana na mtoto wa kiume kwenye huduma, yaani unajua hajawahi kukuaga eh? Kuoga umkumbushe kama jana leo napiga kelele na mtu fulani kaoge, yani paa kwenda kuoga nikatoa sadaka ya shukrani. Haikuwa kitu rahisi kwa mtoto wa kiume, yani si kwamba anakuwa, naomba kwako asikue, mwelekeze kila siku. Jana anasema fulani hivyo umeoga. Kwanza alinipita ni vu kaenda kuhemea mbali, ana mkoti huo. Nikasema ee Mungu, leo sasa mpaka na amependeza. Mtoto wa kiume hakui kwa mama yake, si ndio hivyo? Alafu muangalie sasa mtoto wa kiume alivyopendeza, akapita kwangu makusudi. Niangalie sasa. Mtoto wa kiume anapenda kupendwa, si ndio hivyo? Sasa angalia alivyopendeza. Angalia, angalau basi anafanana na mama yake vile alivyo. Si umeona eh? Tukicheka tunacheka pamoja. Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake. Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake. Tukitembea mtembeleo pamoja, kwatu kwatu tuko sawa. Si ndio hivyo eh? Wewe mtoto wako yukoje? Toka ile sweta alivyovaa juzi mpaka leo wiki nzima sweta hajawahi kuvua. Mwambie akafue na soksi. Mungu atusaidie sana. Tuwavushe wana wetu. Tuwavushe uzao wetu. Unaweza ukadharau haya mambo madogo madogo, lakini unapozungumza swala la kuoga, swala la kufua, simaanishi sana vitu vya nje, na maanisha vitu vya ndani. Unapomsisitiza habari ya kuoga inapenya, kumbe maana yake ni hii, akaitubie dhambi yake. Haleluya. Unapomlazimisha mambo ya mavazi safi, kumbe avae vazi la utakatifu. Hiyo ndo maana yangu, avae vazi la utakatifu. Unapomlazimisha atembee, ni kwamba atembee kuiendea hatima yake, atembee kuendea mafanikio yake, atembee kumwendea mke wake wa ahadi, atembee kuendea magari yake na utajiri wake, atembee kuendea heshima yake. Haleluya, haleluya. Sasa huyo Musa, safari imeanza ya Musa. Karibu tunakwenda ukingoni. Safari imeanza ya Musa. Jana nikakwambia mama yake ametengeneza kisafina tayari. Musa wakati anachukuliwa na binti Farao, kuna mfanyakazi alikuwepo pale. Kuna mfanyakazi. Huyo mfanyakazi alitunza nguo ambayo Musa alibebewa, ambayo ile nguo hiyo pea na mama yake anayo, ni sare. Kwa miaka mingi kapita, yule msichana wa kazi wa binti Farao akawa amekuwa mzee, lakini bado yupo. Akamuita Musa, akamwambia Musa, ni kama umenyanyua sana mabega kwenye nyumba ya Farao, Wewe sio mtu wa Farao, wewe sio Misri. Akamwambia hapana, mama yangu ni huyu hapa ambaye ni binti Farao. Kwa hiyo mimi ni mrithi kwenye mali za Farao. Yule mwanamke jamani, utafikiri hata alikuwa ametumwa kusema. Utafikiri kwamba alikuwa ameambiwa aseme. Wakati mwingine tusikemee sana habari ya umbea. Kuna umbea mwingine mzuri. Hasa ule umbea ulikuwa umbea wa kurudisha kusudi. Sasa tu nikuulize, maana niko darasani. Kulikuwa kuna ulazima gani wa yule dada, wa yule mama kumwambia, kumshusha na kumvunja moyo Musa? Kulikuwa kuna ulazima gani? Sangenyamaza tu, yeye anapewa mshahara. Kwani mpaka aseme kila anachokijua? Sanyamaze tu. Lakini hapana, ilishindikana. Akamwambia, wewe Musa sio wa hii nyumba. Kama ulikuwa unaona umefika hapa, hamna, hujafika. Njoo. Chukua ile nguo. Hii nguo ndio iliyokuleta. Twende nikakuonyeshe mama yako. Na hii nguo na yeye kipande amevaa. Wakaenda kutu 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 kutu. Yaani kama ameambiwa hivi, amemficha binti Farao. Binti Farao hajui kama Musa anaenda kuonyeshwa mama yake. Piki piki posta, kup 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 kup. Kama ametumwa. Anaenda kutoa ukweli. Anafika pale anamwambia Musa, yule pale ndiye mama yako. Na hii nguo ndio iliyokubeba. Angalia na yeye ndiye aliyevaa. Musa analia. Ha! Mimi ni Mwebrania. Nimezoea kula chipsi. Nimezoea kula mikate mizuri mizuri. Kumbe mama yangu ni Mwebrania. Hali ya kuwatesa Waebrania ikaanza kuisha. Mama yake anamwambia, hapana, mimi sio mama yako. Anamwambia, please mami, please mami, huyu hapa mbibi ameniambia na nguo ni hii hapa, ni ushahidi. Mama anasema hapana Musa, mimi sikujui. Anasema hapana mama yangu, ushahidi. Nimekuletea ushahidi. Ushahidi. Naomba unipokee. Mama hakuwa na namna. Akapokea mwanae. Musa akatoka kwenye ile nyumba ya Farao. Anarudi nyumbani kwao. Anarudi kulivyo. Anarudi kwenye shida. Anakwenda kuungana na Waebrania. Anarudi kwenye kusudi. Ameamua kutoka kwa Farao, maana yeye sio wa huko. Ameujua ukweli. Amerudi nyumbani kwao. Amerudi kutafuta kusudi. Amerudi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amerudi kutafuta ile haki, haki ya Waebrania. Yeye ni kiongozi. Kwa hiyo amerudi nyumbani kwao. Ni kama vile wewe ambaye hutaki kurudi nyumbani kwenu, unasema hapana, nimetosha kuishi huku uhamishoni, siwezi kurudi nyumbani kwetu. Wewe uko kwenye dunia ya uzinzi, huko ni uhamishoni, uko kwenye uchawi, huko ni uhamishoni, uko kwenye umaskini, huko ni uhamishoni, uko kwenye ujinga, huko ni uhamishoni. Twende kwa Baba, twende kwa Baba, kwa Baba, nyumbani kwetu, nyumbani kwetu, nyumbani kwetu. Sijui kama unanielewa. Twende nyumbani kwetu, twende tukakae, twende, kuna makao. Baba ametuandalia makao mahali aliko yeye na sisi tuweko. Hapa duniani siko kwetu, hapa duniani ni pabaya sana, hapa duniani sio kwetu, pamejaa shida, pamejaa mateso, pamejaa aibu. Twende nyumbani kwetu, twende nyumbani kwetu. Baba yetu anatusubiria mahali alipo na sisi tuwepo. Musa anarudi nyumbani kwake. Hizi siku ambayo imebakia, kesho ni siku yetu ya mwisho. Twendani turudi. Unang'ang'ania nini? Musa alitoka kule Misri. Wewe unang'ang'ania nini? Kukaa kwenye uchawi. Wewe unang'ang'ania nini? Kukaa kwenye mateso. Wewe unang'ang'ania nini? Twende kwa baba yetu. Twende kwenye utajiri. Twende kwenye heshima, mahali aliko Yesu na sisi tukawepo. Using'ang'anie kitu sio chako. Chukua mfano, tembee nao. Angalia Musa anatoka yule mama wakiwa na ushahidi, wanaondoka taratibu, wanamwendea Mama ya Musa yuko utumwani, lakini wana ushahidi. Mama ya Musa anajua ukweli, na yule binti wa Farao anajua ukweli, lakini yule ambaye alimpeleka Musa kwa mama yake alikuwa ni mfanyakazi wa Musa. Amebeba ushahidi, ushahidi wa kitambaa, ushahidi wa leso. Anaiendea sasa kwa mama yake, anakwenda kutafuta ile haki ya mzaliwa wa kwanza, ile haki ya mtumishi wa Israeli. Anakwenda pale kwenye kusudi, anarudi. Wewe unakalia wapi? Kitambaa chako ni wokovu. Kitambaa chako ni wokovu. Kitambaa chako ni wokovu. Wokovu wa damu ya Yesu. Wokovu wa damu ya Yesu. Tuwabebe watoto wetu tukiwa tumeshika ushahidi ambao ni wokovu. Twendeni kwa baba yetu ili tukadai haki, tukapewa uzaliwa wetu, tukapewa heshima yetu, tukiwa na wokovu. Yesu ni njia, Yesu ni njia, Yesu ni njia, Yesu ni njia. Umeng'ang'ania wapi? Umeng'ang'ania wapi? Umekalia kipawa cha mtoto wako, umekalia heshima ya mwana wako. Musa anasema hapana, ninaondoka, ninaenda, ninaenda, nimebeba kitambaa ushahidi. Twende sasa na sisi kwa baba yetu tukiwa tumebeba wokovu. Wokovu ni ushahidi wetu. Matendo yako yanasoma, maisha yako yanasoma, roho yako inamwazimisha Bwana na moyo wako unamshangilia aliye juu. Haleluya, haleluya. Una sifa za kumuona Mungu, una sifa za kwenda nyumbani. Angalia sasa, baada ya Musa kwenda kule nyumbani kwao, amekubalika, alitoka kwenye ile nyumba ya Farao kurudi kwao, na ndiko huko alikoenda kufanya majanga ya kuua mtu, akaondoka. Lakini baada ya Musa kuondoka, ndio tumekuja kupata hili fumbo. Yule aliyokuwa anawatesa amekufa, adui yao amekufa. Kumbe asingekufa wasingelia. Walipokuwa wanalia wana wa Israeli kila siku pamoja na wana wao wa kiume, wanaomboleza, machozi yao yalikuwa yanaishia angani, si ndio hivyo? Maana walikuwa wanalia tu, machozi hayakuwahi kukauka. Lakini Mungu hakuwa anawasikia kwa sababu adui yao yupo, kwa sababu adui yao yupo. Baada ya adui yao kufa, anga likaachiwa, anga likafunguka, gereza likakatika, aibu ikaondoka, fadhaa ikaondoka. Mfalme amekufa, mfalme amekufa. Piga makofi na vigelegele. Adui yako amekufa, adui yako amekufa. Aliyekuwa ameshikilia wana wako, adui yako amekufa. Amekufa kwa jina la Yesu, amekufa kwa jina la Yesu. Anga likaachia. Kumbe ukiwa na adui yuko hai. Asante. Yuko, utaomba, utafunga na kuomba, utaomba, utaomba. Anafanya mbwembwe hapa, anafanya kituko hapa. Kuna mama mmoja alikuwa anapita kwenye changamoto. Huu ushuhuda uko kwenye YouTube, ukitafuta zile za kwangu za mwanzo utaukuta. Kwa hiyo sitakuelezea wote. Yule mama alipokuwa anapita kwenye hiyo changamoto ya ndoa, anapigwa mpaka anavunjwa mkono. Anapigwa mpaka anavunjwa mkono na mume wake. Sasa mimi nikamuuliza mume wake, eti baba fulani, kwa nini sasa mke wako kila siku unampiga? Kaniambia, bwana wewe hujajua tu, waga na pupu vinanuka. Najua kwa watu wa nje hiyo pupu hawataielewa. Utanipigia simu. Huwa anafanya inanuka. Niliwaza. Lakini tulipomkamata yule mtoto akatoa fisi ndani ya nyumba, ambao yule fisi yuko kitandani kwa baba na mama. Kwa kumbe yule fisi ndio anafanya ti. Baba anafikiri mama amefanya, kumbe fisi yuko. Macho Ya rohoni yako wapi kwa Mkristo? Macho ya rohoni yako wapi kwa mtumishi wa Mungu? Anapiga mke mpaka anavunja mkono. Kumbe kale katoto kameweka kitu pale nafanyaga difisi. Macho ya Mkristo yako wapi? Kwa hiyo ametanda hapo juu, anaachilia hewa ya wewe kutokuonana na Mungu, pata majibu yako. Anaachilia hiyo hali huyo adui yako. Lakini Biblia inaniambia kwamba baada tu ya huyo adui wa Waisraeli alipokufa, wakalia kwa kushikana mikono, Bwana akaisikia sauti yao. Leo na wewe ulie, Bwana akusikie. Lakini atakusikiaje? Unambembeleza adui yako? Uwi, uwi, atasikiaje? Atasikiaje? Na unasema hapana, huyo ni jirani yangu, huyo ni bibi yangu, huyo ni mjomba wangu. Atasikiaje Bwana? Atasikiaje hicho kilio? Mtoto wako amekalishwa chini, atasikiaje? Mtoto wako anakuja anakuambia mama, mimi sijafa, niko kwa fulani. Atasikiaje? Atasikiaje kwamba kuna hatua ya kumkamata huyo adui? Kamata piga, kamata piga, kamata fyeka, kamata fyeka. Hebu nyanyuka hapo ulipo, hebu nyanyuka hapo ulipo, sikia hasira, mfyeke adui yako. Ingia kwenye maombi moja kwa moja, ingia kwenye maombi moja kwa moja, ingia kwenye maombi, usiliachie ili anga likapita, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi tu, usipoteze muda. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi tu, ingia kwenye maombi,
Baba, katika jina la Yesu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, tupo mbele zako mfalme amani. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiyo Jehova. Unajua maisha yetu e Bwana, unajua hatima yetu Bwana, unajua maisha yetu mfalme amani.
ingia kwenye maombi jamani. Naomba uingie kwenye maombi, tusipoteze muda.
Tumekuja mbele zako e Bwana, kuna mahali imefika Bwana, tuweze tena kwenda, kumbe kuna adui ameshikilia maisha yetu.
Kanisa letu ni kubwa, tembea tembea, ingia kwenye maombi mwana wa Mungu, ingia kwenye maombi tu, tafuta nafasi ya kutembea tembea,
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaomba malaika vita sasa, tunaomba malaika vita sasa. Shuka na upanga wako, shuka na upanga wako, shuka na upanga wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
funika macho yako, ingia kwenye maombi. Adui amekamata watoto wako, unamwachia nini?
Malaika vita, shuka na upanga wako, shuka na upanga wako.
Ingia kwenye maombi. Kanisa letu ni kubwa, tafuta nafasi, tafuta nafasi, tafuta nafasi, tafuta nafasi
Wako maadui ambao wameshikilia maisha yetu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na wakata kwa upanga, na wakata kwa upanga, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
kwa damu ya Yesu.
Kila aliyoshikilia hatima yetu apigwe kwa damu ya Yesu, apigwe kwa jina la Yesu.
Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Bado sioni watu kuchangamka na maombi, bado sioni watu kuchangamka na maombi.
Na mwangamiza, na mwangamiza, na mwangamiza yule adui alokalia hatima yangu kwa damu ya Yesu.
Ingia kwenye maombi, tafuta nafasi ya maombi, tafuta nafasi ya maombi.
Apigwe, aharibiwe, apigwe, aharibiwe, apigwe, aharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nani ameshikilia huduma yako? Mwangushe.
Kila adui aliyoshikilia hatima yetu aporomoke kuanzia sasa, aporomoke kwa damu ya Yesu, aporomoke kwa jina la Yesu. Ufalme wa giza na uangusha, na uangusha, anguka kuzimu, anguka, una nafasi, anguka kwa damu ya Yesu, anguka kwa jina la Yesu, na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha kwa jina la Yesu.
Yes. Omba, omba, omba. Na kuomba uombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe adui wa mafanikio yetu, ewe adui hatima yetu, pigwa ufalme wako, pigwa angamia, pigwa teketeza, piga teketeza, piga falme zako, piga falme zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na kukamata mahali ulipokaa, mahali ulipokaa, na kushusha, na kushusha, na kushusha. Hautakaa juu yetu tena kwa jina la Yesu, hautakaa juu yetu tena kwa damu ya Yesu.
Tuko kwenye maombi mpaka huko jikoni, ingia kwenye maombi.
Na kuteremsha, na kuteremsha, na kuteremsha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tuko kwenye maombi mpaka msikilizaji wa Promover, tuko kwenye maombi.
Ninakushusha, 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 ninakushusha.
Mshushe adui yako, mfukuza kwenye anga lako, angusha hiyo ngome.
Wewe adui, wewe adui, hauna nafasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kushusha, na kushusha, na kushusha. Toka kwenye njia ya mafanikio yetu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwenye njia ya mafanikio yetu, toka, achia, toka, achia, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naangusha ufalme wako, na uangusha ufalme wako, na uangusha ufalme wako. Hautasikika tena, hautasimama tena. Na kukanyaga wewe adui, na kukanyaga wewe adui, na kukanyaga wewe adui ulioshikilia mafanikio yetu, na kukanyaga kwa damu ya Yesu. Ufalme wako umeanguka, ufalme wako umeanguka, ufalme wako umeanguka, ufalme wako umeanguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuangamiza, na kuangamiza kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, Jeshi la Farao liangamie, liangamie, naliangusha, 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 naliangusha kwa moto na roho, kwa moto na roho, naliangusha.
Lidondoshe, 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 lidondoshe. Jeshi la Farao liangushe, liangushe, liangushe. Ni moto, ni moto, ni moto.
Anguka, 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 anguka.
Anguka, anguka, anguka.
Jeshi la Farao na wapanda farasi wake kwa damu ya Yesu, poromoka, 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 poromoka kwa jina la Yesu, poromoka, poromoka, piga, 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 ponda, piga, sambaratisha, piga ufalme wako, piga kwa damu ya Yesu, piga, hakuna atakayesalia, piga kwa damu ya Yesu, na washiriki wote, na washiriki wote kwa damu ya Yesu, na ponda, na ponda, hakuna atakayesalia, hakuna atakayesalia, hakuna atakayesalia, na wasambaratisha ufalme wako, ufalme wako Farao na majeshi yako, na kupiga hata maisha yetu, na kupiga hata elimu zetu, na kupiga hata huduma zetu, na kupiga hata wazazi wetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuangamiza, na kuangamiza, na kuangamiza kwa upanga na roho, na kuangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, anguka, anguka, anguka adui, anguka, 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 anguka kwa damu ya Yesu.
Jeshi la Farao tumbukia kwenye maji. Jeshi la Farao anguka, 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 anguka. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Pigwa, pigwa, pigwa. Unaanguka, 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 unaanguka. Haya, wewe bahari, wewe bahari, wewe bahari, iamrishe hiyo bahari ifunguke, iamrishe hiyo bahari ifunguke, bahari ya magonjwa, iamrishe hiyo bahari ifunguke, iamrishe hiyo bahari, bahari funguka, bahari funguka, funguka bahari, funguka bahari, funguka bahari.
Bahari nyanyua kinywa, bahari fungua kinywa, bahari fungua kinywa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kuangusha sasa, na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha, ewe kuzimu, funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Haya, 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 funguka bahari, funguka bahari, na kuamrisha, na kuamrisha, na kuamrisha, na kuamrisha, funguka bahari, funguka bahari. Haya, fungua hiyo bahari, fungue, fungua, fungua, fungua mdomo wako, omba kwa kufungua bahari, hiyo bahari ifunguliwe, ili mmeze Farao na jeshi lake, ili mmeze Farao na jeshi lake, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Malaika wa vita njoo, malaika wa vita njoo, ninaiamrisha hiyo bahari, ninaiamrisha bahari iliyonikamatia mimi na uzao wangu, mimi na wana wangu wa kiume, mimi na mwana wa huyo msikilizaji wa Promover, naiamrisha hiyo bahari, bahari funguka, bahari funguka, bahari funguka, bahari funguka, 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 funguka. Mimi mwana wa kifalme nimekwisha kupita, hivyo bahari funguka, bahari funguka. Yule Farao anakuja, yule Farao anakuja, anakuja na jeshi lake, anakuja na jeshi lake. Haya, bahari funguka, bahari ya magonjwa, bahari ya umaskini. Haya, funguka, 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 na kulazimisha na kunywesha damu ya Yesu, lazima ufunguke. Haya, Farao na jeshi lake, Farao na jeshi lake, Farao na jeshi lake, Farao na jeshi lake, Farao na jeshi lake. Leo nawatumbukiza, leo nawatumbukiza, nawatumbukiza.
Farao una nafasi, Farao anguka kwa damu ya Yesu. Farao una nafasi, anguka achia maisha yetu, anguka kwa damu ya Yesu, anguka kwa jina la Yesu. Ufalme wako unafutiliwa leo, ufalme wako unaangamizwa leo, ufalme wako unafutiliwa mbali leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hauna nafasi Farao, hauna nafasi Farao ulioshikilia maisha yetu. Ninakupiga kwa damu ya Yesu, ninakuangamiza, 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 ninakuangamiza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sisi ni wana wa Mungu, lazima tuvuke ng'ambo. Sisi ni wana wa Mungu, lazima tuvuke ng'ambo. Sisi na wazazi wetu tunavuka ng'ambo na uchumi wao na mali zao na biashara zao na huduma zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sisi na wazazi wetu tunavuka ng'ambo leo. Kuzimu achia, kuzimu achia. Pigo la kamatia wazazi wetu, pigo la kamatia uchumi wao, pigo la kamatia uchumi wao. Roho ya maskini na iponda, na iponda, na iponda. Piga, sambaratisha, piga ufalme wako, piga kwa damu ya Yesu, piga na kuangamiza. Waachilie, waachilie kwa jina la Yesu, waachilie kwa damu ya Yesu. Ni lazima tunavuka nao katika jina la Yesu. Jeshi lako limeangamia, jeshi lako limeangamia, jeshi lako limeangamia, jeshi lako limeangamia. Ufalme wako umevunjika katika jina la Yesu.
Tunapokwenda kumalizia, naomba watoto.
Unatuleta taratibu, unatuleta taratibu. Watoto wa kiume wote ambao hawajaoa wote naomba pange mstari hapa mbele. Jambo linakwenda kutendeka kwa jina la Yesu. Wale watoto wa kiume tunawakilisha sasa, tunawakilisha sasa, tunawakilisha. Angalia kamera, angalia kamera, angalia kamera. Watoto wa kiume tuko hapa, tuko hapa. Naomba na wanawake wazee, naomba wanawake wazee watano watakuja kusimama nyuma ya hawa watoto. Naomba wazee, naomba wanawake, naomba twende kwa haraka. Naomba wanawake waliozaa watoto, naomba mje hapa nyuma, naomba mje hapa nyuma, naomba mje hapa nyuma. Huku tunaabudu Mungu, huku tunaabudu Mungu. Wanawake, wanawake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanawake kama watano tu, kwa damu ya Yesu. Wanawake wachache tu, wametosha wanawake, wametosha wanawake, wametosha wanawake. Jambo linakwenda kutendeka, jambo la kimungu. Watoto wa kiume mlioko mbele, funika macho yenu. Watoto wa kiume mlioko mbele, funikeni macho yenu. Tunakwenda kuukabidhi uzao wetu. Tuko hapa Tanzania, kanisa la Pefa. Tuko hapa Tanzania, tuko hapa Tanzania, kanisa la Pefa Ainoni. Tuko hapa tumewakilisha mataifa. Tuko hapa tumewakilisha mataifa. Tuko hapa tumewakilisha mataifa. Kwa nguvu ya jina la Yesu. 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 Endelea kuabudu. Endelea kuabudu. Mtu mwingine amshikilie mic. Endelea kuabudu kwa sauti ya chini kidogo. Endelea kuabudu. Endelea kuabudu. Ni kitu ambacho leo Bwana anakwenda kutushangaza. Tumewakilisha dunia nzima. Tuko hapa kanisa la Pefa Ainoni iko Meli. Tuko hapa tunamtukuza Mungu. Tumesalenda. Tumesalenda. Kunaona wanawake hapa ambao walibeba mimba miezi 9, wakamzaa mtoto wa kiume, wakamzaa mtoto wa kiume, wakamzaa mtoto wa kiume. Wewe mtoto wa kiume, funika macho yako. Kinaenda kutokea kitu cha kinabii. Tumewakilisha Tanzania, tumewakilisha dunia nzima.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Endelea kuabudu, endelea kuabudu.
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Alika machozi, alika machozi. Omba Mungu akupe machozi.
Ni Bwana, sema nini
Omba Mungu akupe machozi. Watoto wetu wameaibika. Sema nini Bwana, bali ninashukuru tu.
niseme nini
Sema nini? Sema nini?
Niseme nini
Sema nini?
Watoto wa kiume, sante praise and worship. Sante praise and worship, sante. Watoto wa kiume mlioko mbele, pigeni magoti kwa kuonyesha kwamba mmenyenyekea na mnahitaji msaada wa kimungu. Hebu piga magoti, alafu tanifuatiliza maneno haya. Watoto wa kiume tu, wale walioko mbele pigeni magoti, alafu wale walioko nyuma, wa baba pamoja na wa mama, wote tutakwenda kwa pamoja. Kama ni mbaba shika kiuno chako, na kama ni mama shika tumbo lako la uzazi. Na hao watoto walioko hapo mbele wamesalenda, wamesalenda, wameibeba dunia nzima, wanataka kuvuka nayo, wanataka kuvuka nayo, wanataka kuvuka nayo. Hao watoto wamesalenda, hao watoto wametulia, wameona hakuna msaada mwingine, sasa wanataka kuvuka. Na sisi wazazi tumekamata viuno sasa. Wale mlioko mbele mmepiga magoti, fuatilizeni swala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimepiga magoti, ni kijana wa Tanzania, nimewakilisha vijana wa dunia nzima. Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Nimekuwa mgaidi kwa wazazi wangu, kwa walimu wangu, kwa wachungaji wangu. Nimekuwa mgaidi kwa sababu ya dhambi. Leo ninakuja kwa moyo wa toba, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu, mabaya yametajwa kwangu, bangi zimetajwa kwangu, madawa ya kulevya yametajwa kwangu, dhambi za kila aina zimetajwa kwangu. Bwana Yesu, nimelisi mabaya kutoka kwa wazazi wangu, kutoka kwa baba yangu, kutoka kwa mama yangu. Huko ndiko nilikoyatoa. Leo, leo, kamata kitovu chako. Leo nimekamata kitovu, kitovu cha kwa mama, mabaya ya kwa wajomba zangu, leo nimeyakamata. Ninakata hicho kitovu, ninakata hicho kitovu kwa jina la Yesu. Kitovu cha umaskini, kitovu cha kukataliwa, kitovu cha ushoga, kitovu cha ujinga, leo nakikata. Kitovu cha kutokusoma, leo nakikata. Kitovu cha madharau, leo nakikata, leo nakikata, leo nakikata. Hebu ingia kwenye maombi, kata, kata, tuchukua muda kidogo. Wewe kata, maanisha kukata, wewe kata tu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itembee kwenye vitovu vya watoto hawa, na wao walio nyuma yako waombee hao watoto, huku ukiwa umeshikilia tumbo lako, umeshikilia kiuno chako. Kata, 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 kata.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kata hicho kitovu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ni muunganiko wa wazazi wako. Yamkini wazazi wako walifanya mabaya, leo yanapitia kwenye kitovu yanakukuta wewe. Yamkini pombe ilianza kwa wazazi wako, yamkini roho mbaya zilianza kwa wazazi wako. Kwa jina la Yesu, zilivyoanza kwa wazazi wako zinapitia kwenye kitovu. Kata hicho kitovu, kata, huo ni muunganiko, kata kwa jina la Yesu. Yamkini hiyo tabia ulionao sasa ilianza kwa babu yako, ikafuata kwa baba yako na inakuja kwako. Ni kwa sababu tu ya kitovu, ni kwa sababu tu ya kitovu. Kitovu ni muunganiko. Kata hicho kitovu, kata hicho kitovu, kata huo muunganiko, kata kwa jina la Yesu, kata kwa damu ya Yesu, kata kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Upanga wa moto, tumia upanga wa moto ukate hicho kitovu, tumia upanga wa moto ukate hicho kitovu kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini ulionao sasa ilianza kwa babu yako, ikafuata kwa baba yako, ni kwa sababu ya kitovu. Kitovu ni muunganiko, kitovu ni muunganiko, kitovu ni muunganiko, kinapitisha, kinapitisha, kinaruhusu ile hali ya umaskini aliyokuwa naye babu yako akafuata baba yako, sasa uko nayo wewe. Kata, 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 huo ni muunganiko. Kata kwa jina la Yesu, kata, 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 kata kwa damu ya Yesu. Imefika leo hautamani tena kusoma, hautamani tena kwenda shule, unakataa shule ni kwa sababu babu yako hakusoma, ni kwa sababu baba yako hakusoma. Hivyo historia inafuata, Form 6 hautamaliza, chuo kikuu hautamaliza. Kata hicho kitovu, kata hicho kitovu, kata, kata, kata kwa damu ya Yesu. Wewe sio kama wazazi wako, wewe usiwe kama wazazi wako, wewe usiishie form 4 amemaliza mama yako, usiishie hapo, usiishie hapo, usiishie hapo. Kata hicho kitovu, kata, kata kwa jina la Yesu. Huo ni muunganiko, huo ni muunganiko, huo ni muunganiko. Unaruhusu mabaya kutoka kwa wazazi wako ya kufuate na wewe leo. Kata, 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 kata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa upanga wa moto, kata hicho kitovu, kata hicho kitovu, kata hicho kitovu, kata hicho kitovu kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Haya, mtoto wa kiume utanyanyuka, alafu utatizama mzazi wako hapa mbele. Haya ni matendo ya kiimani ambayo tunavusha watoto wetu wa kiume. Watoto wetu wa kiume, geuka, mtizame mzazi wako. Na wewe mzazi, hebu mkamate. Ningependa kila mtoto apate mzazi hapa mbele. Apate mzazi, ningependa hivyo. Kila mtoto apate mzazi. Kila mtoto apate mzazi. Wamama, wamama, kila mtoto apate mzazi. Kila mtoto apate mzazi. Kila mtoto apate mzazi. Na mimi na mtoto, na mimi na mtoto. Na mimi na mtoto, na mimi na mtoto wangu. Nimemwambia akaoga, akaoga, akavaa vizuri, akapendeza. Na mimi na mtoto wangu. Hapa kila mmoja Bwana na mtoto wake. Mshikilie mkono mtoto wako. Mtangazie kumsamehe. Mtangazie kumwachilia. Mtangazie sasa. Mtangazie kumwachilia. Nimekuachilia mwanangu. Nimekuachilia. Nimekusamehe. Mwanangu, nimekusamehe. Unawakilisha watoto wote wa dunia nzima. Nimekusamehe. Nimekusamehe. Sitakushikilia tena. Sitakushikilia tena. Moyo wangu umekuachia. Moyo wangu umekuachia. Hata kama ulinitenda mabaya, lakini mimi nakuachilia tu. Umewakilisha watoto wote. Umewakilisha watoto wote dunia nzima. Kila atakayekuwa akituangalia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huu msamaha nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe mwanangu. Maisha yako yaendelee, maisha yako yakawe mazuri sana. Mwanangu kafaulu sana. Mwanangu upate mke mzuri. Mwanangu ishi maisha ya kifahari. Mwanangu mtukuze Mungu. Mwanangu ndoa yako iwe ya kifahari. Mwanangu inuliwe sana. Urudi kwenye kusudi, lile kusudi Mungu aliyokupatia. Mwanangu rudi huko. Kama ni waziri mkuu, rudi kwenye nafasi yako. Kama ni mbunge, mwanangu rudi kwenye nafasi yako. Kama ni mtangazaji wa Afrika Mashariki, mwanangu rudi, mwanangu rudi, rudi. Umiliki redio kubwa, umiliki redio kubwa, utunze vijana wenzako. Mwanangu simama sana. Mwanangu mtukuze Mungu. Uwe na moyo wa kufunga, uwe na moyo wa kuomba, ustawi sana na kupanda kwenye udongo mzuri, na kupanga kwenye udongo mzuri, maana wewe ni lango, maana wewe ni lango. Watu watajifunza kupitia wewe, watu wataigwa kupitia wewe. Mwanangu, nuru yako ikangaze dunia nzima, dunia nzima. Nimekusamehe. Uinuliwe sana, ufanikiwe sana, uwe juu sana, moyo wako uwe wa ibada, upendeze sana kiroho na kimwili, unyanyuliwe sana, uinuliwe sana, uinuliwe sana. Mwanangu uinuliwe, mwanangu uinuliwe, mwanangu uinuliwe. Pale ulipokwama na kuvusha, pale ulipokwama na kuvusha, pale ulipokwama na kuvusha, Yesu akuonekanie kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kufunika na damu ya Yesu. Tembea salama pa kumaliza huu mwaka. Yesu akutendee jambo jipya kwenye mwaka ujao. Kibali kiwe juu yako, kibali kiwe juu yako, kibali kikutangulie popote utakapokuwa.
Kwenda. Wewe uinuliwe sana kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, tukiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Sante nuru ya ulimwengu. Sante kwa tukio hili la kuwatamkia wana wetu mazuri. Tumewatamkia na watoto wetu ambao tuliwazaa, tumewatamkia na watoto wote wa Tanzania, tumewatamkia watoto wote wa Denmark, watoto wote wa Marekani, watoto wote tumewatamkia kushinda, kushinda. Wao ni maarufu sana na wao ni wazuri sana. Baba, ninakushukuru juu ya tukio hili na tendo hili. Najua limekwenda kupata kibali machoni pako kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Tukiomba na kuamini, amen. Mkumbatie mwanao, mkumbatie mwanao. Hii kitu inaonekana sana kwenye ulimwengu wa roho. Mkumbatie mtoto wako, mkumbatie mtoto wako, mkumbatie mtoto wako, mkumbatie mtoto wako, mkumbatie mtoto wako. Na wao naye niangalia, amini ya kwamba mwanao amefunguliwa kutoka kwenye gereza. Unavuka na mwanao. Kama alikuwa haongei, sasa anaongea, sasa anainuliwa juu, sasa anainuliwa juu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, tukiomba na kuamini, amen. Nakabidhi microphone kwa mchungaji.
Tuendelee kuomba. Kuna karatasi imekuja mbele yangu inahitaji la mtu. Kwa hiyo tunamwalika dada yetu Ana ili aweze kwenda kuomba. Tufunge macho yetu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu maana unaweza. Tunakushukuru Mungu wetu maana unatosha. Peke yako Mungu unaweza. Kuna mambo ambayo sisi hatuwezi, lakini wewe Mungu unaweza. Na hakuna jambo gumu mbele zako e Bwana. Tunamuinua kijana huyu mkononi mwako e Bwana, sawa sawa na hitaji lake, mfalme wa amani. Mungu, tazama ni mtoto wa kanisa hili, kule alipofungiwa na shetani, mkono wa Mungu ni mkuu, mkono wa Mungu ni mkuu. Ukamfuate kule alipo, ukamfuate kule alipo, kwa jina la Yesu Kristo. Malaika vita mfuate, malaika vita mfuate kule alipomfungia, kule alipomfungia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo gereza nalivunja, hilo gereza nalivunja, hilo gereza nalivunja kwa damu ya Yesu. Shetani mwachie, huyo ni mtumishi wa Bwana. Shetani mwachie, huyo ni mtumishi wa Bwana. Napitisha tetemeko la damu ya Yesu mahali alipomweka, mahali alipomweka. Napitisha tetemeko la damu ya Yesu, napitisha tetemeko la damu ya Yesu. Gereza likavunjike, gereza likavunjike, gereza likavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafungua masikio yake, ninafungua masikio yake yakaisikia sauti ya Mungu. Namuita kwa damu ya Yesu, namuita kwa jina la Yesu. Njoo mtumikie Bwana, njoo mtumikie Bwana. Toka mahali ulipo, toka ulipokuweka, toka ulipokukimbizia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuita kuanzia sasa.
Toka.
Bwana Yesu, ninakushukuru maana Mungu wetu utaenda kujibu na zaidi tulivyoomba. Ninamuita kijana huyu kanisani mahali hapa. Asante Mungu maana utatenda katika jina la Yesu, amen.
Amen. Tunaweza kukaa. Tunaweza kukaa katika utukufu wa Bwana. Tunaweza kukaa